Somee tumalize Yakobo 2:24.
Read for us James 2:24.
Anasema mtu huhesabiwa haki si kwa imani tu, bali kwa matendo.
He says one is justified not only by faith, but by works.
Unaamini Mungu yuko, huwapa thawabu wamtafutao, alafu uwe mtiifu, uwe mtendaji wa neno.
You believe God is, He rewards those who seek Him, then be the doer of the word, the obedient person.
Miaka 4 ikaisha hatulipi kodi.
4 years ended, no rent paying.
Wao hawajui haki, lakini hata mtaani kuna mmoja ajuaye haki, kutakuwa amani hapo hapo mahali.
They never knew righteousness. But in the village one does righteousness, it will be full of peace, that village.
Maana kuna ndugu awezaye kutuliza wengine,
Because there's a brother who can settle other guys,
kukanya, kuambia wengine, dada, hii si vizuri kuishi na jirani yako namna hii.
telling others it's not right for you to argue with your neighbor.
Lakini waweza kuwa mwongofu lakini mchochezi.
But you may be a saved person who incites other people.
Hata amekwambiaje huyo mamake fulani?
What has it told you, that mother?
Anakudharau maana umeokoka.
She's despising you because you're saved.
Kama ni mimi simwachi.
If it were me, I could not spare her.
Na ni mwongofu.
And this is a saved person here.
Ni mwongofu lakini hajui haki.
A saved person not knowing righteousness.
Atakuwa mchochezi wa kupiganisha majirani.
Inciting and catalyzing neighbors to fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukijana, lakini unaoshinda nao wanaijua haki, wanaongea ya kuokoa, si wale wenye kuongea maarifa ya kutongoza watu.
But a boy, those you stay with, they know righteousness. They are talking salvation, not seducing people.
Utanao ukiondoka pale unasikia kwenda mbele katika wokovu.
When you live there, you'll be moving ahead in salvation.
Maana unashinda na watu waijuao haki.
Because you stay with people who know righteousness.
Unashinda na wandugu na wadada wajuao haki.
You stay with brethren who know righteousness.
Unashinda na wandugu na wadada waijuao haki.
You stay with brethren who know righteousness.
Ndio anasema kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali, lakini mali hizo zina wasiojua haki.
That's why he says, the little the righteous has is better than the riches with the wicked.
Una imani kweli kuna kubarikiwa, una imani kweli kuna kupona, lakini tena ujue haki.
You truly believe in being blessed. You believe in healing. But again, no righteousness.
Haki inasema usiwe na neno juu ya mtu.
Right says, don't have anything against anyone.
Haki inasema penda jirani yako.
The right says, love your neighbor.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima kukaa ndani.
One hating his brother is a murderer, and a murderer has no life abiding in him.
Na imani kweli ya kupona, na imani kweli ya kubarikiwa, na imani kweli ya kupata amani nyumbani mwako, lakini sasa uijue haki inasema tii mumeo, usilipize mabaya kwa mabaya.
You truly believe in healing. You believe in blessings. You believe in getting peace in your home. But not the right that says, be submissive to your husband. Don't pay evil to evil.
Mahali umetendewa mabaya, lipiza mema.
Where you've been mistreated, you pay good.
Haleluya.
Hallelujah.
Jawabu la upole hutuliza hasira.
A polite answer turns the wrath.
Unajifunza kuwa na jawabu la upole.
You'll learn to answer softly.
Utaona kesho Mungu mwenyewe ndiye anakutetea wewe.
You'll see tomorrow, God himself shall vindicate for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Wait for us.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only. Likewise also was not Rahab the harlot justified by works when she had received the messengers and had sent them out another way? For as the body without the spirit is dead, so faith without works is also dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwili bila roho imekufa.
The body without the spirit is dead.
Mwili bila roho haina uzima.
The body without the spirit has no life abiding.
Imani bila roho ni matendo, huwezi kufikia mema.
Faith without actions, you can't attain good things.
Uwe na imani na matendo.
Believe and works.
Haleluya. Una imani ya baraka ya kufikia mema ya Mungu, ujizoeze kuwa mtendaji wa haki kwa kichache ulicho nacho.
Hallelujah. And you believe in blessings. You believe in attaining the goodness of God. Learn to be the doer of righteousness with the little you have.
Watafuta amani kati ya wewe na jirani, kati yako na tajiri.
You are seeking peace with your neighbor, you with the boss.
Ujizoeze kukaa kwa neno linasema, wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Learn to abide in the word that says, render all their dues. One deserving fear, fear. One deserving honor, honor.
Wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Render all their dues. One deserving fear, fear. One deserving honor, honor.
Ni mkubwa huyu, hadharauliwi, hasengenywi, haneni mabaya, lakini ni mkubwa.
This is a boss here. He's not disrespected. He's not gossiped. He's not spoken ill of. But your boss,
Unakaa na vikundi na wafanyakazi wenzako mwamsengenya, basi yeye haoni, lakini Mungu jua anaona.
you sit in groups gossiping him. So he doesn't see, but God above is seeing.
Mbona humpi haki astahilie haki?
Why don't you render the right to?
Mbona astahilie heshima humtendei haki?
Why one deserving the honor don't give him the right?
Hata kama ana upungufu katika management yake, lakini haifai umnene manyongo nayo mnena.
Even if he's not managing well. But you don't deserve to speak ill upon him.
Ndio wengi makosa haki.
That's why many lack the righteousness.
Hata umekaa ofisini mwake anaongea na wakubwa wenzake, lakini kwa vile wewe una degree uko kwa ofisi, kweli huyu hana degree kama wewe, lakini amekukaribisha humo kwa ofisi na anaongea na wakubwa wenzake, nawe karani wake uko humo.
You are seated in his office. He is talking with the senior people. But because you have a degree, you are in the office. Truly, he doesn't have a degree with you. But he has welcomed you in the office and he's talking with his fellow senior people. You are the secretary right there.
Haya, simu inaingia rafiki yako, waongea, hata yeye anyamaze.
Now the phone call comes. You are talking him to keep quiet.
Halo, ndio nitakuja kesho kule.
A final come tomorrow there.
Hata huyo mkubwa anyamaze hapo.
The boss to be quiet when you're talking.
Kuna kitu kinaitwa heshima dunia hii.
There's something called honor in this world.
Ndio wengi mnafutwa kazi.
That's why many are fired off.
Oh, nimeonewa.
I've been mistreated here.
Maana huna heshima kwa mkubwa.
Because you don't honor your boss.
Kikaa ndani ya ofisi ya mkubwa, hata kama una appointment na mtu kitu cha maana, lakini huyu ni mkubwa anaongea na wewe, sasa unamkatisha, maana siku ya simu yako ya maana imeingia.
When you sit in your boss office, even if you have an appointment, but this is your boss here. He's talking to you. Now you stop him because your call has come.
Ni heri huyo mtu ukiingia ndani ya ofisi hiyo unazima simu yako au unaiweka silent.
It's better when you get to that office, you mute your phone. Or maybe you get it silent.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini halo, hata huyo mkubwa anaongea nyamaze kwanza.
But hello, the boss to stop and listen to you talking.
Utaona kesho unaomba dismiss,
Tomorrow will be dismissed
maana umekosa adabu.
because you're mannerless.
Nimekosa nini kwa kampuni hii mimi?
Where am I wrong in this company?
Na kazi naifanya vizuri.
And I'm working very well here.
Wafanya kweli kazi vizuri, kisha umekosa, huna adabu, huna heshima kwa mkuu.
You truly work well, but you are mannerless.
Haleluya.
Hallelujah.
Ofisi ndani ya mkubwa, alafu wewe unaongea halo halo.
In the boss office, then you are talking on phone.
Kama kuna wageni hapa
If there are visitors here,
anaongea nao, sasa yeye anyamaze, maana hawezi kuongea na wewe na unaongea na simu.
he's talking to them. Now, him to stop because you are talking on phone.
Watatambua huyu ni karani, ni secretary, lakini ana heshima na huyu mkubwa wake.
They'll recognize truly a secretary but mannerless to the boss.
Wakitoka pale
When they leave there,
watamwambia unaishi vipi na karani wako yule?
they'll tell the boss, how do you live with your secretary?
How do you live with your secretary? Watamuuliza unaishi na secretary wako yule?
They'll question him, how do you live with your secretary here?
Atajisikia kweli umemfedhehesha.
He'll feel truly you've broken his honor.
Kesho utaambiwa au utateremsha madaraka ukae huko nyuma.
Tomorrow he'll be told, or maybe to be demoted down.
Mjue kuna heshima hiyo muwe nayo.
You should know there's that honor, you have it.
Haleluya.
Hallelujah.